Bana, mwezi uliopita, mwezi Oktoba hapa, kuna video mbalimbali ambazo zilisambaa sana kwa Instagram zikimuonesha Paula kwa mara ya kwanza kabisa. Unajua Paula bwana, kuanzia alipojifungua miezi 6 iliyopita hapa, alikuwa ana kitu kimoja. Kwanza kabisa akaacha kuposti video ambazo zinamuonesha kuanzia juu hadi chini, na zaidi zaidi Paula ukiingia Instagram pamoja na Snapchat alishia kuposti selfie tu, yani picha zinazoonyesha sura yake, na mambo yalikuwa hivyo. Sasa Watanzania wengi walikuwa wanatamani sana kuona kwamba Paula baada ya kufungua yupoje. Unajua asilimia kubwa ya wanawake baada tu ya kujifungua, asilimia kubwa maumbo yao yanabadilika na vitu kama hivyo. Sasa pia tulivyoona video ambayo ilisambaa sana mwezi uliopita hapa ya Paula akiwa supermarket anafanya shopping pale, watu wengi walishangazwa namna ambavyo Paula amenenepa, amekuwa mnene sana. Hivyo comments zilikuwa ni nyingi sana pale chini kwamba Paula sasa hivi jitahidi sana uanze kufanya gym na vitu kama hivyo, upendeze. Ukifanya hivyo utakuwa mwanamke mwenye mvuto kama vile ambavyo ulivyokuwa zamani. Sasa hivi Paula ana miaka 22 tu, lakini ukimtazama kwa juu juu ni kama mshangazi hivi kwa sababu ya umbo lake la ufyele. Ndio maana Watanzania wengi walisema kwamba Paula fanya juu chini, uanze kufanya gym na vitu kama hivyo. Sasa leo hii kuna hizi hapa video, ni video kama 3 au 4 ambazo Paula ameshare huko Snapchat na ameziposti moja kwa moja hizo video zote. Na asilimia kubwa ya watu wengi wanajiuliza kwamba video hizi ni za zamani au ni video mpya, kwa sababu ukitazama vizuri kabisa namna ambavyo Paula ameonekana hapa, ameonekana katika umbo zuri kabisa, umbo la sasa hivi, na watu wengi wanasema Paula itabidi aweze kuendelea na umbo hili hili kwa sababu linampendeza zaidi, anaonekana mzuri na haonekani mshangazi kama vile alivyokuwa mwezi wa 10 hapa na mwezi wa 11. Hivyo bana, Watanzania wengi wamefurahishwa sana na video hizi na wanasema afadhali sasa hivi kidogo Paula ni kama muonekano umeanza kurudi, amekuwa na nuru, na wanasema itabidi aendelee kufanya mazoezi ili muonekano wake uweze ukawa mzuri zaidi. Bana, nikushukuru sana. Na kuna hii hapa video inamuonesha akiwa na mtoto wa mwenzake, na huyu mtoto pia nahisi anaitwa Baby Amara kwa sababu hapa chini ameandika Baby Amara, na hadi sasa hivi ni swali ambalo kila mmoja anajiuliza kwamba huyu ni mtoto wa Paula au ni mtoto wa rafiki wa Paula, kwa sababu mtoto wa Paula hadi sasa hivi rasmi kabisa hatujatambulishwa. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD, na hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Bana, nikushukuru na uwe na siku njema.
Kama kuna mtu unasahau kipanga keki jamani. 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 Kama kuna mtu unasahau kipanga keki jamani.
Kama kuna mtu unasahau mipango ya keki jamani. Eh. Kama kuna mtu unasahau mipango ya keki jamani. Eh. Kama kuna mtu unasahau mipango ya keki jamani. Eh. Kama kuna mtu unasahau mipango ya keki jamani. Eh. Kama kuna mtu unasahau mipango ya keki jamani. Eh. Kama kuna mtu unasahau mipango ya keki jamani. Eh. Kama kuna mtu unasahau mipango ya keki jamani.